Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na jibu la msingi la serikali, serikali inao wajibu wa kuwekeza kwenye michezo yote ndipo wafadhili wanafuatia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchezo wa ngumi kama ninavyoutetea hauna ufadhili wa kiserikali ili tuweze kupata timu nzuri itakayotuwakilisha kimataifa. Swali, ni lini serikali itaandaa maeneo ya wanamichezo hawa kufanya mazoezi ili waweze kuwa vizuri na kuweza kushinda katika timu za kimataifa? Swali la pili, ninamshukuru Mheshimiwa Waziri wa wizara husika hasa kwenye ngumi ameonyesha jitihada za kusaidia wachezaji wa ngumi kwa sasa. Ni lini sasa serikali itahakikisha wachezaji wa ngumi tayari wameonyesha jitihada, lakini wachezaji wa ngumi wa kike bado wako nyuma kwenye vifaa vya kufanya mazoezi ili waweze kushinda? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa sababu ni miongoni mwa mapromota wanawake wachache kabisa ambao tunao nchini Tanzania. Lakini nikianza pia kwa jibu lake la msingi la kwanza ambalo amesema kwamba serikali ina wajibu wa kuwekeza katika michezo yote. Ni kweli kwamba sisi kama serikali tuna wajibu wa kusimamia, lakini kazi kubwa ya serikali ni kuandaa miundombinu, lakini na kuweka mazingira ya uwezeshi ya kisera pamoja na sheria. Swala la ufadhili wa michezo yote nchini Tanzania ni swala la vyama pamoja na mashirikisho ambayo ndiyo yanasimamia hiyo michezo, lakini vile vile kwa kushirikiana na wadau. Lakini sisi kama serikali tunao mpango wa kuhakikisha kwamba tunafanya uwekezaji mkubwa zaidi katika michezo, na ndio maana umeona katika kipindi cha hivi karibuni nchi yetu imepata fursa ya kuweza kushiriki kwenye mashindano mbalimbali, na sisi kama serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaendelea kushirikiana na wadau kuhakikisha kwamba tunafanya ufadhili katika michezo mbalimbali ukiwepo mchezo wa ngumi. Lakini kwenye swali lako la pili pia umetaka kujua ni lini sasa serikali itaanza kuweka mkakati kuhakikisha kwamba tunakuza mchezo huu wa ngumi. Kama ambavyo umezungumza kwamba ni kweli kwamba sisi kama Wizara ya Michezo kwa kipindi cha hivi karibuni tumefanya jitihada kubwa sana ya kuhakikisha kwanza tunaboresha mchezo huu wa ngumi, na jambo la msingi ambalo tumelifanya kuhakikisha kwamba tunaunda kamisheni ya mchezo huu wa ngumi. Lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mchezo huu wa ngumi unapata mafanikio makubwa kitaifa, na kama ambavyo tumeshuhudia kwamba ni mchezo ambao tunaamini kabisa kwamba kama uwekezaji ukifanyika vizuri ni mchezo ambao utakuwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo sisi kwa upande wa serikali tayari tushaanza kuweka mikakati na matunda yameanza kuonekana. Ndio maana jana tulishuhudia kwamba kuna wanamasumbwi watatu wamekuja hapa na wamekuja na mikanda ya kutosha kabisa. Kwa hiyo kama serikali tunatambua umuhimu wa huu mchezo na tunaahidi kwamba tutaendelea kufanya uwekezaji mkubwa, lakini vile vile kwa kushirikiana na wadau. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Subscribe MCL Digital.